Okay, Ben, mambo mzima za utokako?
Poa kabisa, kwema? Mzima sana. Da, nashukuru Mungu, sijui za hapa.
Sisi hapa tuko na uhondo tu.
Sasa inapendeza sana.
Ehe, na wewe uhondo umekuja nayo leo.
Nimekuja na uhondo leo.
Mambo yanaenda.
Nashukuru Mungu, fresh kabisa, heri.
Haya, Ben alishakujaga hapa tukapiga stori nyingi sana.
Yeah.
Akatupa stori za maisha yake.
Ndio.
Akatusimulia vile alikuwa akiitwa Majuto. Unajua alivyozaliwa jina alilopewa la udogo na alikuwa akiitwa
Eh.
Danina na kumbukumbu sana, nimekukubali.
Majuto. Ndio.
Na watu wakawa wamesahau, leo ndo unawakumbusha kwamba huyu Bernard alikuwa asili anaitwa Majuto.
Ndio nawakumbusha.
Ndio.
Leo hii anaitwa Ben.
Yeah. Bernard.
Bernard. Okay, tulipiga stori zake nyingi za mama, familia, watoto.
Yeah.
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
Miaka 2.
Hujaongeza bado? Hujapita pita huko?
Sijaongeza.
Maana nyie mnapita pita sana.
Sijaongeza.
Yupo huyo huyo tu.
Sijaongeza kwa kweli. Yupo peke yake.
Na wakati ule ulikuwa wewe na mwenzio mmeachana, bado mmeachana vile vile?
Ah,
Eh.
tuko fresh.
Eh?
Tuko fresh yani.
Sio kwa hiyo ya kupigia ramli. Yaani fresh au sio fresh?
Wakati mlikuwa mmetengana, si ndio mnalea mtoto, sasa sijajua mlisharejeana au kila mtu anaendelea na mambo yake mwalea. Najaribu kutafuta mirejesho ya zamani ili tuanzie hapa.
Hapo kidogo pananipa shida kupasema palivyo, lakini tuko tu kwenye mahusiano mazuri, umeona.
Eh.
Na mtoto wetu anaendelea vizuri, tunaongea mara nyingi sana usiku na mchana.
Okay.
Yeah.
Ndio hivyo, na hayo ndio hayo pia.
Eh. Mahusiano mazuri kwa ajili ya mtoto. Wewe hujagundua.
Wanalea.
Ndio maana mwanzo alikuwa ile nikawa nimegundua.
Nani hajaelewa babu wewe? Mimi nimemuelewa, mimi mtu mzima. Wewe vipi?
Safi guda guda.
Yeah, lakini fresh yani.
Na mahusiano na Ebitoke yanaendelea vizuri? Yes.
Yaani mara zote napendaga kusema Ebitoke kilichotokea ni mimi nimeishi maisha yangu yani.
Eh.
Ujue maisha yangu mimi yako kwenye radio, TV, Instagram, wapi muziki.
Muziki.
Yaani kazi yangu inanipeleka huko nitake nisitake.
Okay.
Kwa hiyo mambo yanayotokea humo naenda nayo kadiri akili yangu na utashi wangu unavyoona kwamba hapa ndio sawa kwenda nayo hivi.
Eh.
Kwa hiyo mengine nayapatia, mengine siyapatii. Mengine yanatafsiriwa tofauti, mengine yanatafsiriwa sawa. Kwa hiyo hata la Ebitoke naliona ni maisha yangu tu nimeyaishi. Nimemuona msichana anasema nampenda Ben Pol, nataka nimuone, analia kwenye TV nini. Nikasema mimi nina muda wa kumuona.
Haina shida.
Nikamuona, kilichoendelea kikaendelea.
Seriously?
Kilichoendelea
Uh-huh.
Mhm.
Yaani seriously?
Kaa vizuri.
kilichoendelea
Uh-huh.
Mm.
tukawa karibu.
Uh-huh.
Mm.
Tukawa karibu na nikaona ni mtu ambaye ana ndoto nzuri, ni ana mtu mkarimu, umeona, ana roho nzuri, ana ndoto kubwa, ana kipaji, ni anaweza kuwa mtu wa kusapotiana naye kwa namna moja ama nyingine, kushirikiana naye, kuwa naye karibu,
Eh.
Kikazi.
kujengana kimawazo, kihisia, ni au sio?
Kimaisha.
Kwa sababu kihisia
Kihisia.
Wapi sasa, nyumbani? Wapi? Maeneo gani? Hotelini?
katika mazingira yote.
Mnajengana wapi?
Si amekwambia kihisia, wewe hujaelewa. Wewe si mtu mzima.
Si ndio kihisia? Mnajengana wapi sasa? Maana sio kujengana tu ovyo ovyo, kuna maeneo maalum ya kujengana.
Kwa hiyo,
Ujenzi wa binadamu.
Eh.
Kwa hiyo ndio ikaenda hivyo, ikaendelea, umeona.
Mm.
Hivyo yani tukawa tunaonana, tunawasiliana, tunapigiana simu.
Eh.
Mm.
Bana kuna event fulani unaenda, naenda, basi poa, mimi pia naenda, twende, unajua hivyo kikawaida. Na mimi kusema ukweli ni mtu ambaye sio kama najisifia au nafanyaje, ni mtu ambaye sichagui wala nini. Mimi ni mtu ambaye niko open, yani niko free.
Ah. Ah, baba huyo uchagui kwa sababu hujui atakayekuzika.
Kwamba
Sichagui, sibagui, atakinizika simjui.
Ndio. Kanyosha.
Uhondo.
Msibadilishe maneno yake jamani.
Beni huyo.
Ya, kwani sisi tumesemaje hapa?
Sichagui kwa maana kwamba yani sio mjivuni. Sio
Ah.
Ah.
mjivuni, sio mtu wa kujiona.
Ah.
Ah.
Kwa hiyo pia niliona kitu kimoja, niliona kwamba Ebitoke inabidi nimuone, niwe naye karibu kwa sababu
Eh.
Ndiyo baba, ndiyo baba.
niliona Ebitoke ana ushawishi.
Uh-huh. Eh?
Unajua?
Ndiyo baba.
Kwa sababu watu wa kusema nampenda msanii fulani, yeye sio wa kwanza.
Wako wengi.
Ndio.
Miaka nenda miaka rudi tunawasikia watu kwenye redio, mimi nataka nimpe gari Chege, nataka nimpe nani si nini. Lakini wengi hawai story zao haziwi kubwa. Kwa nikaona kwa nini story ya Ebitoke, mpaka mama yangu mimi ananitumia video ya Ebitoke.
Ndio.
Analia.
Ananiambia, mkwe huyo.
Ataka kupe bikira yake tena.
Umeona?
Ndio.
Mkwe huyo, shangazi, mashangazi, nani, unajua?
Familia imehusika hapo.
Kwa hiyo huyo mtu anaanza anapata interview, media tour nini kwa sababu ya hiyo issue kusema hivyo hiyo. Ukasema basi huyo mtu ana ushawishi, kama ana ushawishi anaweza ana
Ngoja na mimi nani nishawishiane naye.
Nimtumie.
Ndio, mkashawishiana.
tuongeze ushawishi. Unajua kitu kimoja.
Asa.
Ah, sasa hivyo vikosi haviruhusiwi sasa hivi. Jana nilitoka tangazo.
Anadhalilisha kihisia.
Shambulio la aibu.
Shambulio la aibu hiyo.
Shambulio la aibu.
Sasa ukipiga hivyo ina maana hadi mimi unanishambulia na shambulio la aibu. Tuendelee.
Unajua mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Usizunguke sasa.
Sizunguki.
Na twende straight.
Ngoja. Da.
Kumbe anayo.
Yala, yala. Da da da.
Unajua maneno yanaumba, au sio?
Alikupa hakukupa?
Sasa ndo anaenda kuumba maneno. Subiri amalize kuumba.
Maneno yanaumba. Alafu mtu akiwa anaamini kitu fulani kwamba hichi kitu ni kitu kikubwa, ni big deal kwake, ni ruhusa kusema kwamba anacho. Kwa sababu maneno yanaumba, au sio? Na watu ambao walimshangaa Ebitoke au walimshambulia kwamba kwa nini wewe umesema eti umempa huyo usichana wako na nini? Umeona? Mimi naona Ebitoke ilikuwa sawa kusema hivyo kwa sababu
Alikuwa msichana.
Alikuwa bado sio msichana.
msichana, lakini pia kwa sababu kwa nini watu wanataka yeye afikirie vitu vidogo wakati yeye anaona hicho ni kitu kikubwa kwake? Kwa nini
Na nacho.
No, yani hicho kitendo cha kumpa usichana Ben Pol
Ulipewa.
Ulipewa.
Kwake yeye ni story kubwa, ni kitu kikubwa. Umeona?
Ulipewa.
Beni unazunguka sana baba.
Kwa hiyo kwa nini watu hawataki afikirie vitu vikubwa? Kwa nini wanataka awe na mawazo madogo madogo?
Sasa hivyo vitu vikubwa ulipewa?
Ulipewa?
Ulipewa mgorofa huo, ulipewa huo mgorofa mkubwa mkubwa.
Kwa sababu maneno yanaumba, sawa?
Ehe.
Ikawa kweli.
Mimi ni
Ikawa kweli ukapewa.
Nishaelewa, mimi mtu mzima nishaelewa.
kwa sababu maneno yanaumba na imani ndo inaanzia, ndo inaleta ushindi.
Yanaumba.
Ndiyo baba.
Tuseme kwamba alinipa.
Mwanaume una bahati wewe.
Oyo oyo